Hakika ni siku nzuri tena mwanamichezo mwenzetu, tunakutana kunako jukwaa kubwa la michezo na burudani, namaanisha Data Sports. No bla bla. Karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia kwenye hizi nyakati nzuri kweli kweli, nyakati ambazo ligi mbalimbali zimesimama duniani kote. Lakini taarifa kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na tetesi za usajili. Mengi yanazungumzwa, lakini ziko comments za watu wanazungumza, mbona wachezaji wengine mnawataja mnapatia wengine, lakini shughuli inakwenda ndivyo sivyo. Bana, sisi kazi yetu ni kukujuza wewe zile taarifa zinazohusu tetesi, kwamba timu ikifungua majadiliano na mchezaji sisi tunakuletea undani wa huyo mchezaji na timu inayohusishwa kumtaka, aidha ikawa Simba, Yanga, Azam na timu kadha wa kadha. Lakini dili kukamilika ama kuto kukamilika, hapa tunasema ni makubaliano ya pande zote mbili au pande tatu, yani timu A na timu B, lakini pia makubaliano baina ya timu inayomhitaji, umeelewa vizuri, na management ya mchezaji husika. Hayo ndiyo ambayo yanaleta ukweli na kufunga dili la mchezaji husika. Kwa hiyo ukiona halijakamilika, basi ujue hapo kuna vitu haviko sawa. Lakini nikutoe hofu wa mashaka, na ndio maana unaona nyingi zinakamilika na nyingine haziwezi kufanyeje kukamilika. Ziko taarifa ambazo tulizungumza msimu uliopita za tetesi, lakini zikaja kutimia msimu huu kwenye upande wa tetesi. Mambo ya tetesi ndivyo yalivyo. Lakini niko na ndugu yangu hapa Lugano Israel, ni mwamba kweli kweli kutoka EFM. Tumemwalika bwana kwenye studio za Data Sports. Tumekaa nje hapa kwenye headquarters zetu kwa ajili ya kupata upepo mzuri na kupiga story mbili tatu nzuri kweli kweli za michezo na burudani. Kubwa zaidi ni Dabo Yusufu, huyo bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa vizuri kweli kweli, yuko na majina mengi. Lugano hapa atatuambia majina yake pia kwa ufasaha zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza nafasi ya ulinzi, ana uwezo mkubwa sana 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 sana, na Simba ilimhitaji msimu uliopita. Ni Burkina Faso huyo, lakini jitihada ziligonga mwamba. Msimu huu je, vipi Simba wana mahitaji naye? Na je, kama akitua pale Simba atawafaa? Miongoni mwa mabeki bora barani Afrika kwa siku za hivi karibuni, anatoka Berkane kama nitakuwa niko sahihi.
Yeah.
Ni beki kutoka Berkane.
Ni beki kutoka Berkane. Utakuwa unakumbuka msimu uliopita Simba miongoni mwa wachezaji ambao Simba uliwataka, lakini mara baada ya kufikia maamuzi ya kumtaka mchezaji mwingine wakaachana naye, lakini ni beki mmoja hatari sana kutoka timu ya taifa ya Burkina Faso.
Ndio. Okay. Burkina Faso.
Amecheza michezo 69, amefunga magoli 8 kama beki, manake ana nyakati nzuri sana za wakati anapokuwa anasogea mbele huwa anatupia, anaisaidia timu.
Ndio. Okay. Akiwa anashambulia anaonekana yuko vizuri. Kuna hizo takwimu, kuna baadhi ya watu ambao tunajua hawa nafasi yake uwanjani ni mshambuliaji, lakini huenda hana hizo namba ambazo unasema za mabao 8.
Magoli 8 kwa mtu anaitwa beki wakati, manake ana mchango fulani ambao anauongeza.
Yes. Ni changamoto.
Lakini Dayo amekaa Berkane pale toka 2016.
Okay.
Of course ana umri mkubwa, miaka 32, lakini kwa mchezaji mzuri huwezi kusema hawezi kufaa kucheza Simba.
Ndio. Very sure.
Of course unaweza kusema Simba kama tetesi zitakamilika, kwa sababu sio kila tetesi inakamilika. Kuna wakati mazungumzo timu unaweza ukamtaka mchezaji, mchezaji akasema siko tayari.
Yes, yes, yes. Dakika za mwishoni mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Labda kuna ofa kubwa zaidi au unampa kitu kidogo kuliko kile ambacho alichokipata, au mazingira ya timu fulani ni bora kuliko yale ambayo anaenda kukutana nayo, kwa mpaka afanye uchambuzi wake akaone kweli nikienda Simba inawezekana ikawa na mazingira mazuri ya kucheza.
Yes.
Unajua wachezaji wakati mwingine Sisco, tunazungumza hizi tetesi huwa zinachakatwa na viongozi na timu, benchi la ufundi na vitu kama hivyo.
Yes.
Inawezekana labda kocha anamhitaji mchezaji fulani, lakini benchi la ufundi nani, kwa maana ya uongozi wakakaa wakasema okay, ngoja tuongee naye.
Okay.
Yule mchezaji akataja kiwango ambacho timu hawezi kuenda.
Kikubwa timu ikawafikirisha wakafanya mchakato, lakini mambo mwisho wa siku yanaweza yakawa ndivyo sivyo.
Yakawa ndivyo sivyo. Mwisho wa siku ukajikuta kocha anamtaka mchezaji fulani, lakini au viongozi tunaona kama hata kina Perez.
Very sure. Yes.
Huwezi ukaniambia kwamba Mbappe kutua Madrid basi ni kocha alimhitaji. Ukweli kabisa ni bosi wa timu alikuwa amemhitaji. Na ndivyo ilivyo hata kwa Simba, Yanga huwa zinafanya michakato aina hiyo.
Okay.
Kwa hiyo huu mwendelezo wa Dayo, kwa maana Yusuf Dayo, ni uongozi mara baada ya kuona sasa kiwango chake jinsi kilivyo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao FC Berkane hawataki kumwachia.
Yeah. Yes.
Hebu piga mahesabu kutoka 2016 mpaka sasa wanamng'ang'ania, ana kitu gani cha ziada?
Yuko pale Berkane mpaka sasa hivi. Ya, na taarifa kabla tujaanza kurekodi hapo ulinipitisha kwenye tuzo ambayo amebeba pale nchini kwao.
Yes. Ni tuzo ambayo pia Aziz Ki aliingia ameikosa. Kuna mchezaji kutoka nadhani ni Ujerumani ndo kachukua hiyo tuzo. Sasa mchezaji akiingia mpaka kwenye kinyang'anyiro ya tuzo, kinyang'anyiro tu, hata kama hujabeba tuzo, ina maana kwamba una kitu ambacho ni potential kiko ndani yako.
Okay. Kwenye tuzo, yes. Very sure.
Kwa hiyo Yusufu Dayo, ngaje unaweza ukaita Yusuf, si unaweza ukaitajeje hiyo? Yaani Yusufu Dayo ni mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani Simba wanamhitaji sana, kwa sababu ukiangalia Simba, Enoch Inonga, Enoch, yani ni taarifa ambazo zinaonekana zina uhakika kabisa kwamba anaondoka anaenda FAR Rabat.
Sisi tunaita tu Yusufu. Mara ndio. Yeah. Anaenda FAR Rabat, lakini pia kuna timu imeingilia kati dili lake na iko Ulaya kama sikosei. Iko Ufaransa. Kuna uwezekano pia wakaingilia dili lake, lakini taarifa kubwa zinaeleza kwamba Inonga huenda akatimkia katika timu ya FAR Rabat, lakini kuna dili nyingine kutoka Ufaransa, yes, likawa ni kubwa zaidi.
Inawezekana akimbilia huko. Ambalo linaweza likaiva. Lakini kikubwa tu, ukiangalia sasa mara baada ya kuondoka, maanake unakuja kuangalia mapungufu ya Simba kama klabu na inahitaji mchezaji wa aina gani?
Yes.
Inamhitaji mchezaji ambaye ataenda kufidi zile gap ambazo atakuwa ameziacha.
Yeah.
Ukiangalia uwezo wa Inonga, hautaki kumchukua mchezaji ambaye anakuja kufanya majaribio au unampandisha, unatakiwa mtu ambaye tayari anakuthibitishia uwezo wa kazi ambayo anaweza kaifanya.
Okay.
Maana yake uzoefu wa mashindano ya kimataifa ndani ya ligi husika na impact gani na vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia kwa upande wa mtu kama Dayo, unaona anaweza kaisaidia Simba kwenye nafasi ya ulinzi kutoka na ukomavu. Wasiwasi mkubwa anaweza kauona labda ni umri, kwa sababu kama na umri wa miaka 32.
Ndio.
32 inawezekana pia wanasema ukifikisha miaka 30 kwenye soka wewe ni mzee, ingawaje kwenye maisha ya kawaida wewe ni kijana, lakini kwenye soka wewe ni mzee.
Okay. Hedge go.
Sasa inawezekana akawa ni bora kutokana na jinsi ambavyo anajitunza. Unajua kuna miko ambayo wachezaji wanaweza ukashangaa, kuna wachezaji ambao wanacheza mpaka miaka 35, 30 na ngapi bado ana wa moto.
35, 37 hivi ukitazama hata kina Saido Ntibazonkiza.
Yes.
Saido sasa hivi anaripotiwa kama na miaka 37.
37, yes.
37, lakini ukitazama kiwango chake wako vijana wengi tunaamini damu changa na nawazidi mbali. Na hii Simba yenyewe ni kwa sababu tu haikuwa na msimu mzuri, ndio maana Saido huenda watu wanamnukuu vibaya umri na vitu kama hivyo.
Mzuri, yes. Lakini ndo mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli.
Yes. Yeah, na ukitazama hata msimu uliopita yeye alikuwa top scorer pia wa ligi akidabwa na Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Na Fiston kama yeye goli 17.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yes, lakini ukitazama umri wake namba zimesogea. Kwa hiyo ndio iko hivyo. Lakini labda cha kuangalia hapo Lugano, labda huyu beki ni sahihi kama dili itatimia itakuwa big yes kwa asilimia ngapi kwa upande wako?
Mimi nasema kwa 50% inaweza ikafaa, na hiyo 50% inatokana na uzoefu wake. Kwa maana ya Berkane wao wameshiriki mashindano ya kimataifa mara nyingi, Confederation Cup, mashindano makubwa pia ameshiriki.
Yes.
Kwa uzoefu wake pia kukaa ndani ya timu kama ile kwa miaka zaidi ya sababu 2016, miaka kama 8 sasa hivi.
Yes, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, miaka 8 hiyo kwenye timu ni miaka mingi mno kwa mchezaji.
16, miaka kama 8 hiyo. Miaka 8 yuko kwenye timu. Ana kitu gani special? Kama angekuwa hana quality za kubakia mle, manake angeachana naye.
Yes.
Lakini hiyo 50 ambayo unaizungumzia mimi ni ukiangalia kwamba kitu kizuri kinaisha.
Okay.
Inawezekana labda ndo kipindi Simba anamhitaji, anaweza kaa labda ndo ana flop au anaweza kaa katika ubora wake, lakini tukiangalia hiyo 50 inabakia kwamba kwa uzoefu wake, kama atakuwa ameitunza energy yake, anaweza kaisaidia Simba.
Yeah.
Lakini inawezekana Simba pia wakachagua machaguo mengine makubwa zaidi.
Yes.
Sawa, unaweza kuchukua uzoefu kwake, mwendelezo wake timu ya taifa na mchango mkubwa, michezo 69, magoli 8. Yaani kuna kitu unaweza kukiona kwa mchezaji hasa kwenye nafasi ya ulinzi.
Okay.
Lakini ukifikiria kwamba unaenda kufanya kwa maana anatoka Inonga ndo anaingia yeye, unaanza kuangalia kilichopungua kwa Inonga, yeye atakuja kuongeza nini, yeye atakava ile spidi, nguvu, vyote vinaweza kukaa.
Yes.
Kwa vyote hivyo unaweza ukaanza kuvifikiria kwa mchezaji wa aina hiyo, lakini naamini bado ni tetesi.
Okay.
Inawezekana wanaweza akatupa majibu sahihi baadaye pale ambapo thank you utakavyohusika na welcome utakavyokuwa unazungumzwa.
Yes. Ndio.
Lakini naamini kutokana na timu, kariba ya timu yenyewe, mfano Berkane ni timu kubwa, unapomzungumzia Dayo nafasi yake, tetesi ambazo zilienda msimu uliopita. Wasiwasi wangu mwingine ni namna ambavyo hizi timu zinakuwa zinafuatilia wachezaji.
Ndio. Okay.
Wakati mwingine wanawasajili wachezaji kwa sababu ya historia.
Yes.
Utakuwa unakumbuka Miquissone. Miquissone wanakuja kumlalamikia hapa, lakini kila mchezaji, kila shabiki alikuwa anatamani kumuona Miquissone anakuja kucheza Simba.
Yeah. Mrejesheni, mrejesheni.
Mrejesheni, mrejesheni.
Kwa hiyo uongozi ulipata kama msukumo wa kumrejesha.
Na alikuwa wengi waliwaleta wachezaji kwa sababu ya historia, hawakuangalia mwendelezo wake.
Yes.
Unaweza ukashangaa, yes, unaweza ukashangaa Dayo ni mchezaji mzuri of course, lakini pengine alikuwa apate namba au alikuwa majeruhi.
Wanasema ile current performance. Okay. Yeah.
Unaweza ukachukua historia kwa sababu msimu uliopita tulimhitaji yule beki, sasa Inonga anaondoka, anatakiwa basi aje, kwa sababu pia ukiachana na huyo Dayo, pia kulikuwa na taarifa ya Onyango, anaitwa Brian Mandela Onyango ambaye ni Mkenya ambaye yuko Mamelodi Sundowns. Pia ilikuwa inazungumzwa kwamba Simba alikuwa anamhitaji, na huyo mchezaji pia ni miaka zaidi ya kama sio 8, 2018 16 Simba alikuwa anamtaka huyo mchezaji, akaenda kujiunga na akaenda South Africa, mwisho wa siku akajiunga na Mamelodi Sundowns.
Ndio. Na Mamelodi Sundowns, okay.
Sasa hivi anamaliza mkataba wake pale.
Ndio.
Ni chuma kweli, ukikiona ni chuma, na wa South Africa wenyewe anakuambia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana potential kubwa, lakini ni ana umri mkubwa na nadhani alikuwa 32 au 32 kitu kama hicho naye.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ukimchukua Brian, ukimwangalia pia na Dayo, unaona pia umri nao ni mkubwa. Kuna tofauti na gani na kina Kapombe ambao nao tulikuwa nasema wana umri huo.
Yes.
Kwa hiyo ukimwangalia Brian Onyango Mandela ambaye anacheza Mamelodi Sundowns, ambaye nayo inasemekana Simba alikuwa na mazungumzo naye, sijajua inaendelea wapi kwa sababu zilikuwa stories za mwanzo, walishai kumtakaga kipindi cha nyuma.
Mamelodi Sundowns, yes.
Unaonekana pale Mamelodi hana nafasi kubwa, lakini ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Itakuwaje? Yote tunazungumza nafasi za ulinzi.
Yes.
Shida kubwa ni umri, lakini ukiangalia ni wachezaji ambao kama kitua Simba, manake unaweza ukampa mwaka mmoja tu wa kumwangalia. Wasiwasi atakuwa ni kiwango kile kile ambacho tutakizungumza.
Hapo ndo kwenye changamoto.
Mamelodi alikuwa apate nafasi sana kwa kiasi hicho, umeelewa?
Yeah.
Na kama Dayo nayo kama atakuwa amefuatilia. Kwa wasiwasi wangu kubwa ni kwa jinsi ambavyo scout ya Simba ambayo itaenda kufanya, kwa maana ya kumfuatilia mchezaji, wataenda kwenye historia ya mchezaji au wataenda kwenye uhalisia wa mchezaji.
Kwenye mwendelezo. Ndio.
Nakumbuka waliunda kamati hapa juzi ya usajili ambayo pia kina Magori wapo, kina Mkwabi wapo ndani, umeelewa? Sasa hao inawezekana hawakuwa katika ile rhythm ya wakati ule wa kuwafuatilia wachezaji.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi inawezekana kwa wanaangalia sasa kutokana na historia, yule mchezaji fulani vipi, unasemaje? Yule mchezaji mzuri. Je, kuna watu ambao walikuwa wanawafuatilia? Sasa hizo Simba mpaka sasa hivi mimi binafsi naona kama anacheza na Nado mpaka dakika hii, kitu ambacho anakifanya. Ukiachana na migogoro ambayo iko ndani, sawa eh? Ukiachana na mambo yote ambayo yanaendelea, malalamiko na vitu kama hivyo, lakini wale ambao wanaenda kusajili sasa hivi, sawa, waangalie walikuwa kwenye rhythm ambayo ya mwendelezo. Wale wachezaji ambao wanaenda kusajiliwa, mfano ni ukiangalia kuna mchezaji kutoka Joshua Mtale kutoka Power Dynamos.
Joshua Mutale. Power Dynamos, yes.
Inawezekana wakaenda kuchukua historia ya msimu uliopita.
Ndio.
Je, msimu huu wanaujua mwendelezo wake?
Na Mafia magoli ameshatumwa, yuko Zambia.
Kashatumwa.
Kwa hiyo muda wowote pale unaweza ukasikia tu deal done.
Umeelewa?
Joshua Mutale ni mwekundu na mweupe.
Ni mwekundu na mweupe. Sasa shida ndo inakuja hapo.
Ndio.
Wale watu ambao wanafuatilia hatua ya mchezaji, research wameipata ni ya uhakika.
Okay.
Ndo hapo nakuja tahadhari, lazima angalie kama ilivyokuwa kwa Miquissone.
Yes.
Watu bwana anacheza sijui nini, kumbe washakuwa kibonge.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Walikuja kina wadogo hapa, kumbe mtu alisha.
Walikuja kina Sawadogo hapa.
Mimi ukiangalia kipindi cha kwanza kabisa nilifuatilia Sawadogo.
Yeah.
Kuna vitu unaweza ukazungumza watu wakavichukulia kawaida.
Yes, ni kweli.
Tulizungumza kwamba hana timu, si ndio?
Na tulizungumza, nakumbuka na wewe wakati anasajiliwa, wakati tuko studio ndani kule pia tulipiga hapa tutesa Sawadogo, lakini watakuwa kama vile tuna chuki na Simba.
Yes.
Dili kaja ikatimia, dili kaja ikatimia, mwisho wa siku yakatokea yaliyotokea, ameondoka.
Yeah, kama ni watu ambao tunaongea bla bla.
Yeah, kwa hiyo kuna nyakati pia lazima tuheshimu mawazo, lakini pia wachambuzi na watu wa soka kama sisi ama nyinyi wengine ambao tunawalika studio, tunaamini tukikupa mada bwana, kuna mchezaji fulani tumesikia moja mbili tatu, unazifuatilia kwa kina taarifa zake. Kwa hiyo ni juhudi sasa za watu na wao kuendelea kuongeza juhudi kwenye kuamini ambacho watu wanakizungumza.
Kwa hiyo wasiwasi wangu kwa upande wa usajili wa Simba ni kitu kimoja tu. Hawa watu waliopewa hawa bado Simba hawajatibu namna ya kusajili katika ubora.
Okay.
Unajua kuna of course hata Yanga sio kwamba wako perfect, lakini wanafanya vizuri, ndio maana hatuwezi kuwalaumu.
Yes.
Kwa sababu mtu anampointi mtu akija anafanya vizuri.
Wapo pale akina Skudu Manoka Makudubela, hata kina Okra pia hawajaonyesha.
Hajaonyesha, umeelewa?
Yes.
Lakini wanaoenda kufanya hivyo ni watu wa aina gani? Okay, wanasema Magori ashakufanyia kitu kizuri. Kwa nini wasitengeneze kamati ambayo ina nguvu zaidi, ambayo ina wachezaji ambao wanajua? Yaani unajua kuna wachezaji ambao wana uwezo wa kupointi wachezaji kwa sababu hata wao wamecheza. Umeelewa?
Yes.
Simba haijakosa kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakaisaidia timu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mimi binafsi naona kuna namna ambavyo wangeboresha kutafuta benchi la unaona, kutafuta kamati ya usajili ambayo ina watu wengi sana ambao wanaweza kupata data kwa wingi.
Ndio.
Siamini kama Magori anaweza akaleta kila kitu cha Simba usajili ujao kikakliki na kikafanya vizuri.
Ikawa vizuri, okay.
Uongo. Kwa timu ya Mkwabi sawa, wanaweza kufanya hivyo, wanaweza kashauri, lakini bado
Ndio. Shughuli itakuwa
hawakuwa na mwendelezo toka mwanzo. Wamekabidhiwa tu, ndio hapo inatakiwa ingie usajili. Haya, idea ambayo wameitoa wanaitoa kwa nani? Maana yake inawezekana wakatumia mawazo ndio nao yasema, mawazo yale ya zamani.
kocha atapeleka ripoti.
Bwana mtu fulani yule unamwona alichezaga kipindi kile, bwana tumchukue yule. Sasa hivi yuko katika hali gani? Labda na injury, labda kiwango kimeporomoka. Kwa hiyo shida ya Simba inawezekana ikatokana, yani bado ikaendelea hata msimu ujao.
Okay.
Ile lichukue ile. Msimu ujao inawezekana bado kwenye upande wa Simba likaendelea kuwa shida kwa jinsi ambavyo wameunda swala lao la jinsi ambavyo wakusajili wachezaji.
Ndio.
Bado hajatibu, bado hajatibu, bado hajatibu. Hata Mo akiingia pale bado haiwezi kuwa tiba haraka, kwa sababu mchezaji unaweza ukamlipa hela nyingi sana, lakini uwezo wake utabakia ndio ule ule aliokuwa nao, si ndio?
Yes.
Torres anatoka Chelsea anatoka Liverpool anaenda Chelsea, sawa? Kila mmoja alijua anaenda kufanya vizuri sana, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna watu ambao walifanya makosa ya kujua au kufanya analysis nzuri ya kujua Torres ubora wake unatokana na nini. Lakini kama watu wangefanya analysis ya, unajua kila mchezaji kuna watu wanamjenga, sio?
Yes.
Anaweza kaja mchezaji akawa unamwona kule anafunga sana magoli. Lakini kuna wakati mwingine unajiuliza kwa nini anafunga sana magoli? Mimi
Ndio. Amezungukwa na watu labda.
nishaye kuzungumza wakati mchezaji wa afu namsahau sana, mchezaji wa Yanga aliondokaga hivi karibuni yule kutoka Ghana yule nani, Afizi Konkon.
Afizi Water Konkon.
Mimi nilisema kabisa, nikamwambia Konkon sio mchezaji ambaye anaweza kaisaidia timu, kwa sababu hata magoli ambayo amefunga kule wakati hajasajiliwa, unajua hata clip unaweza ukaziangalia YouTube zikakusaidia kumuona ni mchezaji wa aina gani. Magoli ana drive mwenyewe, ana process, anakaa kwenye nafasi. Nikaona yani ni zile goli la pa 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 goli, pa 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 goli. Si unaelewa? Mchezaji kuna wakati mchezaji anaweza kawa anapata bahati ya kuyafunga magoli ya aina hiyo. Si unaelewa?
Yes.
Lakini je, ndo mchezaji mzuri? Mchezaji mzuri ndio maana nasema Simba ili aweze kutibu magonjwa hayo ambayo yapo ndani ya Simba, lazima waende sasa waangalie mfumo wao wa usajili unaweza ukakaa kwenye mfumo gani. Sio kutegemea tu Magori ataenda kusajilia. Sawa, uzoefu anaweza kaa nao. Unajua kuna wakati hata ubongo unachoka. Lakini alikuwa kwenye rhythm ile ya usajili wenyewe wa Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo naipata kuhusiana na Yusufu Dayo, Brian, na nasikia kuhusiana na Joshua Mtale pia, yote hayo inawezekana waenda kuvipata vile viporo ambavyo walivifikiria before. Sasa hivi nani ambaye mchezaji ambaye ni nani ambaye alikuwa anafuatilia wachezaji ambao kweli anakimbiza sasa hivi?
Ndio. Bana, ni Lugano Israel kutoka EFM ni mgeni wetu siku hii ya leo, na tumezungumza naye mengi kweli kweli kuhusiana na usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Majina mengi ambayo yanatajwa na kuhusishwa kwenye usajili na yale majina ambayo yalishatajwa kwenye misimu iliyopita, hivyo wanaweza wakaenda Simba kwa ajili ya kufuata historia, jambo ambalo sio zuri. Lugano hapa amejaribu kuwashauri baadhi wanaohusika na swala zima la sajili katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba wakati tunazungumza mimi na ndugu yangu hapa Lugano, wanatupa nguvu kubwa kabisa kuzungumza ni kampuni bora ya Na kusambaza pool table nzuri. Hapa nazungumza na Tan Nice, ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza pool table mazuri kweli kweli kwa gharama nafuu mno, na ofisi zao zinapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ili uweze kuchagua bidhaa bora kulingana na mfuko wako, nini ambacho unazungumza. Mimi naitwa Nicholas John, maneno mazuri umepata kwake Lugano Israel. Nyuma ya kamera yuko kijana mdogo akili mingi kweli kweli, ni Brian James. Mpaka wakati mwingine, ndio kusema kwa heri.